نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال أيضا: والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى. وقال المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم من حديث رواه ابن عباس رضي الله عنهما قال: أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تبارك وتعالى، فقد فاز المتقون حيث قال: إن للمتقين مفازا. Enyi watu, nakusieni bila ya kusahau kuhusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, juu ya jambo zima la kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na kuwa mbali, kujitenga na makatazo ya Allah tabaraka wa taala. Hakika ya wasia huu ndio wasia ambao Allah tabaraka wa taala aliwahusia waliokuwa kabla yetu, kisha akatuhusia na sisi kunako wasia huu. Haithu qala, pale aliposema, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, hakika tumewahusia wale ambao tumewapa kitabu, wa hum alyahud wan nasara, ambao waliokuwa kabla yenu, wa iyyakum, na nyinyi pia ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunawahusia wasia huo huo. Ma hiya alwasiya, ni wasia gani? Qal anittaqullah, kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha nnas, insha Allahu taala, katika siku yetu ya leo adhimu, tutaishi na hotuba yetu iliyobeba kichwa cha habari kinachosema asbab dhiyaul waqt, sababu za Waislamu leo hii kupoteza wakati. Ayuha nnas, wakati au kwa lugha nyingine tunasema muda ni kitu cha thamani lada muslimin, kwa Waislamu. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuzingatia wakati. Muislamu anatakiwa awe ni mwenye kuendana na wakati. Muislamu anatakiwa awe ndiye mtu wa kwanza ambaye Anayezingatia wakati. Khilafu liyaum, ni tofauti na leo hii watu wanapozungumzia wakati wanasema mzungu ni mtu ambaye mwenye kwenda na wakati, lakini hawa watu wamepata wapi utamaduni huu? Hii ni culture ya Waislamu. Muislamu ndiye ambaye ameamrishwa na Allah tabaraka wa taala, ameamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kunako swala zima la wakati. Ayuha nnas, kwa nini tunazungumzia wakati? Tunazungumzia wakati ni kwa sababu ya watu, jamii ya Kiislamu fi ghaflatin, wapo katika kughafilika, wamejisahau na swala hili faliha, na kwa sababu hiyo natahaddath anil waqt. Leo hii tutazungumzia kuhusiana na huu muda na sababu zinazopelekea Waislamu kuupoteza muda huu. Ayuha nnas, fil ayati kathira, katika aya nyingi, katika aya almukhtalifa mbalimbali, Allah tabaraka wa taala amewapia muda huu, amewapia wakati. Faqal, amesema katika baadhi ya aya na katika baadhi ya sura akasema, wala asr, na hapa na wakati wala asr, innal insana lafi khusr, hakika ya mwanadamu yupo katika hasara. Illa alladhina amanu, kisha Allah akasema isipokuwa wale ambao waliomwamini Allah tabaraka wa taala, wa amilu salihat, na wakatenda yaliyo mema, wakatenda yaliyo mazuri. Watu hawa hawapo katika hasara, watu hawa hawapo katika jangwa la kughafilika na muda. Kisha Allah akasema watawasau bilhaq, kisha wakahusiana katika haki, wakahusiana katika mambo ya haki. Watawasau bisabr, kisha wakahusiana kunako swala zima la subra, wakahusiana kunako swala zima la uvumilivu. Watu hawa hawapo katika hasara. Ayuha nnas, enyi watu, almuslim, muislam, fa alaihi, ni juu yake achunge wakati. Wakati ni kitu cha thamani, wakati ni ghali. Wakati huu Muislamu akiupoteza ni ghali, ni wa thamani sana katika kurejesha muda huu. Lima? Kwa nini? Kwa sababu muda ukipita madha, umepita. Siku ikipita madha, imeshapita, haiwezi karudi siku hiyo, litabakia jina Jumatatu. Walakin al-ahdath, yale matukio ambayo yaliyotokea katika Jumatatu, yale matukio ambayo yaliyotokea katika Jumaa hii ni tofauti matukio yaliyotokea katika Jumaa zilizopita. Ayuha nas, enyi watu, al-asaf ni masikitiko yaliyotukumba Waislamu katika zama zetu tulizokuwa nazo. Muislamu ni mtu ambaye hajali kuhusiana na wakati. Muislamu ndiye ambaye anakuwa nje ya wakati. Muislamu la yubali, haoni umuhimu wala hazingatii kuhusiana na muda. Ayuha nas, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi yake, hadithi ambayo imepokewa na Ibn Abbas, radhi za Allah ziwe juu yao, amesema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, amesema Neematani, neema mbili, neematani, neema mbili, maghbunun, ni zenye kusahaulika. Maghbunun, ni zenye kusahaulika neema hizi. Kathiru minan nas, kwa watu wengi hawajui hizi neema thamani yake ni nini, hawatambui. Na laiti kama wangelitambua thamani ya neema hizi mbili, wasingelikubali wakapoteza neema hizi mbili. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, asiha wal faragha, afya, uzima, wal faragha, na muda. Watu wengi wameghafilika na neema hizi mbili. Waislamu tumejisahau na neema hizi mbili. Asahabi, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wao kunako neema hizi mbili walikuwa hawako tayari kuzipoteza. Kunako neema ya wakati ya muda, wao walikuwa hawako tayari kupoteza muda wao. Na ndio maana unaposoma historia utakuta as-sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, wao walikuwa ni watu ambao wako makini na wakati, walikuwa ni wenye kuishughulisha kunako swala zima la kutafuta elimu ili wasije kuwapoteza muda wao. Walikuwa hawakai kama mimi na wewe tunapokaa katika vijiwe mbalimbali kupiga porojo, kuzungumza hadithi ambazo mazungumzo ambayo la faida, hayana faida yoyote. Kila wakati kazi, watu wanakaa katika vijiwe mbalimbali wanateta wenzi wao, watu wanakaa katika vijiwe mbalimbali. Alhasad yahsuduna ba'dhum ba'dha, wao kwa wao wanahusudiana. Kwa nini yote haya yanatokea kwa Waislamu? Kwa sababu hawajatambua bado umuhimu, hawajajua bado neema, thamani ya muda ambao wao wanaokaa katika vijiwe na kupiga porojo, bado hawajatambua muda huu, bado hawajatambua thamani yake. Ayuha nnas, enyi watu, alulama, wanazuoni, dhakaru, wametaja baadhi al-asbab, baadhi ya sababu ambazo Muislamu inampelekea kutokana na sababu hizo anakuwa ni mwenye kupoteza wakati wake, anakuwa ni mwenye kupoteza muda wake. Miongoni mwa sababu hizo, alkasal, alkasal, uvivu. Ayuha nnas, enyi watu, dini lislam, dini lharaka, dini ya Kiislamu ni dini ambayo inamhitaji Muislamu awe ni mwenye kuhangaika, awe ni mwenye kwenda huku na kule, si mtu wa kukaa na kupoteza muda wake. Dini ya Kiislamu ni dini ambayo inamhitaji Muislamu awe ni mwenye kuchunga muda wake. Ayuha nnas, uvivu unapelekea Muislamu kupoteza muda wake. Utakuta baadhi ya watu la yastaghilun, hawashughuliki kunako kutafuta akhira yao, lakini bila kusahau kuitafuta dunia yao. Ayuha nnas, enyi watu, Waislamu ndio ambao mtu anasema hana muda, mtu anasema anapumzika nyumbani kwake kuanzia asubuhi ni mwenye kulala mpaka jua linazama, yeye anaupiga usingizi, kana kwamba Muislamu huyu hana shughuli ya msingi ya kuifanya, kana kwamba Muislamu huyu hana jambo la msingi ambalo laiti akilifanya Litatengeneza dunia yake na litatengeneza akhira yake. Alkasal, Uislamu ni wavivu. Kisha watu wanakaa katika vijiwe na kusema kwamba eti sisi hatuna ajira, sisi tunasubiri serikali ije ituajiri. Ayuha nas, anta almuslim wa almuslim indaka istighalat kathira, una mambo mengi ya kufanya ambayo mambo hayo kama ukiyafanya yatakuletea faida katika dunia yako, lakini pia yatakuletea faida katika akhira yako. Ayuha nas, mmoja katika baadhi ya masahaba Hasan al-Basri anasema katika maneno yake, maneno haya na kuomba wewe Muislamu yaweke katika mfumo wako wa akili, kisha yawe yanazunguruka katika mfumo wako wa maisha ya kila siku, kuanzia asubuhi mpaka jua linazama. Kila unapokaa haya maneno yawe yanajirudia katika akili yako. Hasan al-Basri moja ya maneno yake anasema, ya ibn Adam, ewe mwanadamu, ewe mja, anta bid'un ayyam, wewe ni sehemu ya masiku. Anta bid'un ayyam, anta bid'atul ayyam, wewe mwanadamu, wewe Muislamu, wewe ni sehemu ya masiku. Masiku haya kullama inqada yawm, kila kunapoondoka siku moja, kullama inqada yawm, kila kunapoondoka siku moja, kunapungua siku moja katika masiku yako, inqada bid'un mink, siku moja ikipungua katika maisha yako, siku moja ikipungua katika masiku yako, basi tambua wewe mwanadamu ya kwamba kuna sehemu katika mwili wako imeondoka, kuna sehemu katika umri wako umeondoka. La tadhabu anil waqt, usicheze na muda. Kisha akasema kila mwanadamu anapoamka asubuhi, hiyo siku aliyoamkia inasema kumwambia mwanadamu ya kwamba ewe mja, ewe mwanadamu, mimi khalqun jadidun, mimi ni kiumbe kipya kwako, mimi ni siku ngeni kwako, na mimi ni kazi ambayo ukiifanya katika siku yako ya leo nitakutolea ushahidi mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha siku hiyo inamwambia mwanadamu, la talam, usicheze na mimi, la talamu minni, usicheze na mimi ewe mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu mimi nikiondoka la daud, sirudi, nikitoka nimetoka, sirejei. Ayuha nas, enyi watu, moja ya maneno ya mtu mwenye hekima akasema kuhusiana na jambo hili, akasema ya kwamba daqatul qalb almar, mapigo ya moyo wa mwanadamu, mapigo daqatul qalbi almar, mapigo ya moyo wa mwanadamu, qailatan lahu, yanasema kumwambia huyo mwanadamu kila siku, kila pigo moja lako la moyo wako linapopiga linasema kuambia wewe mwanadamu ya kwamba innal haya, hakika ya maisha, innal haya, hakika ya maisha, daqaiqun, ni dakika, wa thamani, na sekunde. Usicheze na muda. Ayuha nas, wa min asbab dhiyaa alwaqt, na miongoni mwa sababu za Waislamu kupoteza muda, adamu wujudi hadaf, adam Wujud hadaf ni Muislamu kutokuwa na malengo. Adam wujud alhadaf, Muislamu kutokuwa na malengo. Al-asa ni masikitiko, hatuna malengo. Mtu anaamka asubuhi kutoka kwenye kitanda chake alipolala, alafu anatoka anatembea barabarani. Lau saaltahu, lau kama utamuuliza wewe unakwenda wapi, atakwambia la adri, sijui ninapokwenda, lakini naona watu tu wanakwenda sehemu fulani na mimi nakwenda huko huko. Anapokwenda hapa
Hajui anakwenda sehemu gani, hafahamu Muislamu huyu. Kwa nini huko anakoelekea kuna faida gani kwake? Fahuwa yamshi, yeye anakwenda tu, lakini anapoelekea hapajui. Mtu huyu uhai wake, kuwa kwake duniani ni sawasawa na mtu ambaye amekufa. Ni mwili ambao unaotembea bila ya roho, albadan biduni ruh. Hiki ni kiwiliwili ambacho kinatembea pasina roho. Limadha? Kwa nini Muislamu unakwenda lakini haujui unakokwenda? Wewe unakuwa ni mukallad, ni mwenye kufuata, ni mwenye kuiga kula ma hapa, kila linalokuja mbele yako unalichukua na kulifanyia kazi pasina kulifanyia mizani, kulipima. Almuslim, Muislam indahu la, ana akili, fayuzin, anapima mambo, hawezi akachukua kila analosikia na kulifanyia kazi, bali litasema jambo, atalichukua jambo hilo, atalipima katika mizani ya kisheria, kisha kama likiwa ni jambo la kheri basi atalifanyia kazi, ikiwa ni jambo la shari basi ataliacha. Wa hakadha, na ndivyo hivyo hivyo mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyotufundisha sisi Waislamu. Ayuha nas, Muislamu kutokuwa na lengo ni sababu ya yeye kupoteza muda wake. Sababu ya tatu, min asbab dhiyai waqt, miongoni mwa sababu za Muislamu kupoteza muda wake, adam wujudi khitatun, Muislamu kutokuwa khitat, plani, mipango anafanya. Je, laiti kama sasa hivi tunapozungumza tukiulizana, anti wewe kama Muislamu una mipango gani? Mipango yako ni ipi katika maisha yako haya dunia, na mipango yako ni ipi katika akhira yako? Una mipango gani wewe Muislamu? Yatakuwa ni masikitiko, utakuwa ni msiba katika jambo hili. Waislamu hatuna mipango. Taban, unasali, unatoa zaka, unaenda hija, unafanya mambo mema, unaamrisha mambo yaliyokuwa mazuri na unakataza yaliyokuwa mabaya. Haya ndiyo malengo ambayo Muislamu anatakiwa aishi kwenye malengo haya. Muislamu ambaye hana malengo katika maisha yake, Muislamu huyu ni Muislamu ambaye bado hajajitambua, ni Muislamu ambaye bado hajajua thamani ya muda. Ayuha nas, enyi watu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman arada al-akhirah wasaa laha sayaha, mwenye kuhitaji akhera, yule ambaye anahitaji aweze kulipwa jazaan Malipo ambayo yaliyokuwa mazuri mbele za Allah tabaraka wa taala. Wasalaha saya, basi anatakiwa aendane katika maisha yake ya dunia, atekeleze yale ambayo yatakampelekea katika malengo hayo, yale ambayo yatakampelekea kunako kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Alislam, dini ya Kiislamu ni dini alharaka, inamhitaji Muislamu ahame kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, kutoka mahala fulani kwenda mahala kwingine. Muislamu atakiwa awe na malengo. Muislamu atakiwa anapoamka asubuhi aandae ratiba yake kwamba leo nitafanya moja, mbili, tatu. Wa hadha huwa alislam, na huu ndio Uislamu na ndio mafundisho sahihi ya Uislamu. Istaghfiru rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah. Ayuha an-nas, asbab dhiya'ul waqt, sababu za Muislamu kupoteza muda wake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kunako hadithi yake ya kwamba man kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, yule ambaye anayemwamini Allah tabaraka wa taala kisha anaamini kunako siku ya mwisho, falyakul khairan, basi aseme maneno yaliyokuwa mazuri. Ikiwa hana maneno yaliyokuwa mazuri, akiona kinywa chake akitamka atatamka neno lililo baya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema au liyasmut, basi anyamaze Muislamu huyu. Kunyamaza kunakuwa ni kheri kwake yeye kuliko kulitamka tamko ambalo litamuudhi ndugu yake Muislamu. Na hii ndio mipango na haya ndio malengo ya Muislamu. Ayuha nas, wa min asbab, na miongoni mwa sababu za Muislamu kupoteza muda wake, at-taswif wa tulul amal. Muislamu kunatokea kunako jambo la kheri anasema nitafanya. At-taswif, Muislamu kuwa na mfumo wa kusema kwake ya kwamba nitafanya. Ukwambia akhi muslim, ndugu yangu, alana wakati salah, muda wa swala, twende msikitini tukatekeleze amri ya Allah tabaraka taala. Anasema nitafanya. Ataswif, nita. Muislamu huyo anasahau ya kwamba kuna jambo ambalo limewekwa mbele yake halitambui. Anasahau Muislamu huyu kwamba kuna kitu kinachoitwa kifo. Yeye anasema nitafanya. Utafanya mpaka lini? Je, unatambua siku yako ya kufa? Almuslim, Muislamu kunako jambo la kheri huwa analifanyia haraka jambo hilo la kheri kulifanya, halisubirishi jambo hilo. Kila linapotokea jambo la kheri katika wakati wake huwa analifanya ndani ya wakati wake. Fariha. Na kwa ajili hiyo Allah tabaraka taala Amesema katika kitabu chake ya kwamba inna salah, hakika ya swala, kanat ala almu'minina, imekuwa kwa waumini wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala na wakaamini siku ya mwisho kwamba ipo, kitaban mawquta, imekuwa ni yenye wakati maalum. Almuslim, Muislamu hacheleweshi jambo la kheri linapotokea, huwa analifanya mara tu jambo hilo linapotokea. Ayuha nas, enyi watu Waislamu, leo hii tunakaa katika vijiwe mbalimbali. Waislamu leo hii kwenye majumba yetu, mtu na familia yake anashindwa kujua thamani ya muda. Anakaa na familia yake, wanakaa eti wanatazama kwenye TV mambo ambayo hayana faida kwa wao, jambo ambalo au mambo ambayo laiti kama akiliacha halitokuwa na madhara kwake. Laiti Waislamu tungelifahamu thamani ya muda, tusingekaa kwenye ma TV tukakaa kutazama mafilamu mbalimbali, tukakaa na kutazama mambo ambayo hayana faida na dini yetu. Laiti tungelifahamu hili, laiti tungelifahamu thamani ya muda, wallah thumma wallah, tusingelikuwa tayari kupoteza walau theluthi, tusingepoteza muda wetu, tungekuwa makini, tungelichunga muda wetu. Lakini yote yanatokea, Waislamu hatujatambua thamani ya muda. Ayuha nas, enyi watu, qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika hadithi yake, man salla alayhi salatan sallallahu alayhi ashara. Wa qala Allah ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala Ibrahim. Ibadallah, inna Allaha ya'muruna bil adli wa yanhana 'anil fahsha wal munkar wal baghi ya'idhuna la'allana natadhakkar. Fadhkurullaha al-azim yadhkuruna wa yashkurna ala ni'amihi yazidna wa la dhikrullahi a'azzu wa akbar. Faqim salah.